Iwapo umesajiliwa sasa, iwapo umebadilisha kituo cha kupigia kura sasa, hautashiriki uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumatatu. Kulingana na hali ilivyo katika kaunti ya Kericho kwa sasa, hasa katika mazingira ya kisiasa, maafisa wa polisi 1386 watashika doria katika sehemu mbalimbali ili kudhibiti hali ya usalama siku ya upigaji kura ambayo ni siku ya Jumatatu, ambapo tunaarifiwa kwamba maafisa 1246 watakuwa katika vituo vya kupigia kura na 140 watakuwa katika kituo kikuu cha kuhesabia, cha kutangazia matukio ya kura siku ya Jumatatu. Labda kwa kukutajia tu kwa muktasari ni kwamba maeneo ya kuhesabia kura yatakuwa ni Kericho Tea Secondary School ambacho ni kituo kikuu, Londiani Town Hall, Kipkelion Town Hall, Kericho Day Secondary School, St. Kizito Litein School, Sosiot Girls Secondary na Moi Kipsitet Girls. Tunatarajia kwamba Naibu Rais William Ruto atawasili katika kaunti hii hapo kesho, ambapo ataendeleza kampeni za mwisho kabla ya uchaguzi kuandaliwa siku ya Jumatatu. Upande wa KANU pia umeandaa kampeni za mwisho hapo kesho ambapo wanajaribu kuwarai wapiga kura kuwachagua. Mtazamaji, kwa muktasari ni kwamba kuna takriban vituo vya kupigia kura 623, Kipkelion East 90, Kipkelion West 83, Ainamoi 117, Bureti 142, Belgut 103, Sigowet Soin 88. Na kwa kuangazia wale ambao wanawania kiti hiki, baadhi yao wanaonekana kumezea mate eneo la Bureti ambako anatoka Paul Sang wa chama cha KANU, ambapo kuna takriban wapiga kura 63,222. Aaron Cheruiyot anatoka eneo la Belgut lililo na wapiga kura 53,974. Tunaendelea kudadisi hali halisi katika kaunti hii ambapo kampeni zimekuwa zikichacha, lakini pia tofauti katika misingi ya kisiasa zimekuwa zikishuhudiwa hapa kubwa, na ndiposa idadi kubwa zaidi ya maafisa wa polisi wametumwa katika eneo hili. Kuna sababu gani kwamba tunashuhudia mazingira kama haya? Tulielezwa kwamba kuna haki za vijana ambazo wanataka zitimizwe, wanajaribu kutuma ujumbe kwamba mliahidi, mnahitaji kutekeleza, lakini tofauti hizi zinazingira tu hizo ahadi ama kuna mengine ficha ambayo yanazingira kinyang'anyiro hiki?
Bwana Supedi, kwa kusema kweli, vile uliuliza hapo awali kuhusu vijana, wakati Jubilee waliingia serikali, wakati walikuwa wanafanya kampeni, waliahidi vijana kazi. Ndio unaona vijana sasa hivi wanasema ile haki yetu tuliahidiwa iko wapi? Walikuwa wameahidi wakati wa Kibaki waliahidi vijana makazi 500,000. Wakati wa Jubilee waliahidi vijana makazi kama 300,000. Ndipo unaona vijana sasa hivi wanataka kusema tunataka tuongoze. Sababu ni hii, vijana wamekosa kazi. Kama huwezi kuajiriwa kwa ofisi fulani, je, mbona siwezi kuingia kwa hii uongozi fulani? That is the reason why saa hii vile tuko hapa Kericho, vijana wamejitokeza kwa wingi, wanataka kuongoza.
Labda tumuulize Naomi kwa sababu ndiye kijana hapa anajaribu kuwakilisha haki za vijana. Kuna vijana wangapi labda kwa mfano kaunti ya Kericho ambao hawana ajira?
Wale vijana ambao wana ajira unaweza sema ni over 50%.
Na ni kwa sababu ya Jubilee?
Hapana, si kwa sababu ya Jubilee. Lakini haswa kwa wale wenye wako na ile ujuzi na wako na zile skills bado hawajapata zile kazi. Because hata juzi tumeona vile Youth Fund issue imetoka, tunaona ni wale vijana tena wangepata pesa pale waanzishe mabiashara zao.
Na ndiposa nawasisitiza ni kwa nini mnaelekeza ghadhabu zenu dhidi ya muungano wa Jubilee hasa iwapo ukosefu wa ajira kwa vijana kaunti hii haujasababishwa kabisa na Jubilee.
Sisi haswa kama vijana si hatusemi tunaelekeza hiyo ile shida yenye tuko nazo, lakini ni vile vijana tumeungana tukasema sasa tutoe wetu yule mwenye atatushughulikia na najua zile shida ambazo tumezipitia. Na haswa vile tunaona sasa wakati wa Kericho tuko na mmoja wetu katika Jubilee, na haswa sisi vijana hatutapinga mwenzetu bali tutamuunga mkono katika Jubilee.
Na ni kutokana na hali hizi za kumpigia debe mwenzao ambapo wazee wameandaa mkutano na kusema kwamba ni kana kwamba wazee wanakosewa heshima, haijawahi kushuhudiwa tena katika eneo la Rift Valley. Ni kweli kwamba wazee wanahisi kukosewa heshima, na kwa nini?
Hatusemi Subedi wazee wamekosewa heshima. Yetu tu ni kusema viongozi wetu sharti waongee na wazee kabla hawajachukua hatua ile inaweza kuhusu community mzima, jamii nzima ya Kalenjin au Kipsigis, kwa sababu tuko nje ya Kipsigis sasa.
Nani huyu ambaye amechukua uamuzi ambao mnawakera nyinyi?
Tungependa viongozi wetu wa bunge, wa kaunti, kukiwa na jambo ambalo linahusu watu wetu wote, tuongee pamoja.
Lakini iwapo sijakosea, Askofu, kuna mkutano ambao uliandaliwa ambapo wazee pia walikuwepo. Kuna mkutano ambao uliandaliwa katika eneo la Tea Research, iwapo sijakosea, ambao naibu rais alikuwa amealikwa pale na ghadhabu zilishuhudiwa pale. Hizo ghadhabu zilikuwa zinatokana na nini? Na wazee walihisi ni kana kwamba hawakuhusishwa katika maamuzi ambayo ameyatoa naibu rais William Ruto.
Hilo ni jambo ambalo lilipita, tulikuwa kama wazee pale, hatukuongea, lakini labda ilikuwa kwa sababu watu walikuwa wamekuwa na mori, wakashikwa na mori, wakaongea, wakataja mambo yote. Ingawa sisi wazee hatukuongea, tunasema hata kama tunashikwa na mori, iko njia ya utaratibu kama utamaduni yetu ambayo tunaweza kufuata kwa kupigia kelele viongozi.
Na ulikuwepo katika huo mkutano?
Nilikuwako pale.
Umetueleza wazee walishikwa na mori, kwa nini?
Si wazee, watu ambao walikuwa naongea.
Waliohudhuria walishikwa na mori, kwa nini?
Vile vijana wamesema ni mambo ya ajira, ni mambo ya kandarasi, ni mambo ya projects ambazo serikali iliahidi na haikutekelezwa.
Naona unataka kuchangia katika mada hiyo. Ulikuwepo katika huo mkutano?
Nilikuwa kwa mkutano Spedi, lakini hatukukuwa na tatizo hata kidogo.
Tatizo lilikuwa wapi? Naam.
Tatizo hilo ilielekezwa kwa naibu wa rais. Hiyo haikuwa wakati wake kuelekeza tatizo kama hiyo. Hiyo ilikuwa hasira ya watu wa Kericho kuelekeza hiyo hasira kwa viongozi wetu.
Kwa nini?
Viongozi wetu wenyewe wamekosa kutuongoza vizuri vile tunataka. Hatuwezi chagua watu waende wakae juu na vijana wanaumia hapa chini na wazee wanaumia hapa chini. Hiyo walikuwa wanaelekeza tu hasira kwa naibu wa rais bila sababu. Huyu alikuwa mgeni. Na tuliambia hata rais, naibu wa rais asante kwa sababu alikaa chini akasikiza, baadaye akampa msamaha.
Lakini nadhani sijakosea nikisema kwamba baadhi wanahisi ni kana kwamba naibu rais William Ruto amesaliti wapiga kura waliomchagua na waliompa ile nafasi ya kuwa mfalme wa kisiasa wa eneo la Bonde la Ufa. Sijui Naomi, naona umekimya sana. Ni kweli kwamba mnahisi kama wenyeji wa kaunti ya Kericho kwamba naibu rais alisaliti wapiga kura kutoka eneo la Rift Valley kwa kutotimiza yale ambayo aliahidi alipokuwa akiomba kura?
Hatuwezi sema amesaliti. Ni kwa sababu umeongelelea hiyo mkutano, ni kweli, lakini kukiwa na shida ni vizuri kuongelelea. Labda ndio unapata wakati ule watu waliongelelea hiyo shida ile yenye wanaona inawakumba. But ukiangalia pale kukiwa na shida lazima watu waongelelee, lakini kuna nyakati ambazo shida zinatakikana zisuluhishwe. Na ndio maana tunasema kama viongozi wetu wale tumewachagua, haswa kama zile shida yenye zinatukumba sisi kama watu wa Kericho, ni nini wamefanya kuona kuwa kweli zimesuluhishwa, na kweli kama zimeahidiwa ni nini haswa hao wameangalia kama zimetendeka.
Naam. Lakini kuna wale walioghadhabika kwa kuchaguliwa kwa Charles Keter kuwa waziri. Wanasema ni kana kwamba naibu rais anapendelea watu wanaoegemea upande wake. Hilo lilijitokeza.
Ni kweli lilijitokeza, lakini sisi tunasema hiyo ni baraka. Kwa sababu sasa sisi tunaweza sema kama sisi kama vijana, hiyo ni wakati ndio imetuonyesha njia sasa. Kama ndio tumekuwa na mmoja wetu sasa amesimama kama kijana.
Lakini askofu, hata kama mnajaribu kusisitiza kwamba hayo yamepita, tuyasahau, tulikasirika, sawa, tuendelee, hilo si mazingira kama hayo hayaonekani katika ulingo wa kisiasa kwa sasa, hasa kampeni hizi zinapoendelezwa. Baadhi wanasema hatukuridhishwa na baadhi ya maamuzi ambayo yamefanywa na naibu rais William Ruto, na ndiyo mambo kama haya ambayo yanawaelekeza katika uchaguzi na kampeni zinazoendelea. Utakubaliana nami nikisema hivyo?
Nafikiri Zubeda, kitu mimi nasema jambo kubwa ambalo lingefanyika kwanza, hatungeita mkutano kubwa kama hiyo, kwa sababu kama kuna jambo ambalo linakera jamii fulani, viongozi wachache wachache wanaitwa wakae na naibu wa rais wasuluhishe. Kama kuna shida wasuluhishe kwanza, badala ya kuleta kwa watu wote dunia mzima.
Hiyo ni aibu kwa jamii.
Kwa makosa ni ya nani kwa sasa? Tukiangalia hali ilivyo kwa sasa ambapo kuna ghadhabu kabla ya uchaguzi, makosa ni ya nani? Tunamlaumu nani kwamba hali kama hii, tofauti kama hizi zimeshuhudiwa kwa sasa?
Tunasema viongozi wetu waangalie kwa wema kwamba kama kuna jambo waitane kwanza, waite wazee, kama kuna viongozi wa makanisa, mabishops, waite wasuluhishe kando huko kwa siri yao, hiyo ni siri yao.
Naam, mtazamaji, zimesalia siku mbili kabla ya wapiga kura wa kaunti ya Kericho kuingia kinyang'anyironi. Je, kuna nafasi bado ya kuleta uwiano na utangamano miongoni mwa wapiga kura hasa kutoka kaunti ya Kericho kabla ya uchaguzi huo kuandaliwa? Ndio mada tunajadili katika sehemu yetu ya suala nyeti katika makala haya ya Jukwaa la KTN.